Kuingia ili tupokee neno,
And I believe that you are ready to receive the word.
na naamini ya kwamba uko tayari kupokea neno.
Are you ready to receive the word?
Je, uko tayari kupokea neno?
And did you come with your Bibles?
Na je, ulikuja na Biblia?
Let me see the Bibles. Just shake it up and make the devil mad.
Unaomba uinue juu uitingize, kisha ufanye shetani afadhaike.
Yeah, that is a borrowed statement.
Ni kauli ya kuomba hii ya kumtetemesha shetani.
Praise the Lord. Amen. To bring us the word of the Lord this morning
Atakayetuletea neno la Bwana asubuhi ya leo ni rafiki, na yeye ni mkuu katika huduma,
is a friend, is a senior in the ministry, and is a man that I have known for several years.
na ni mtu nimemjua kwa miaka mingi,
He has a testimony that the Lord saves, the Lord delivers, and we are glad that he's together with us.
anao ushuhuda ya kwamba Bwana anaokoa, Bwana anakomboa, na tuna furaha kwa sababu yuko pamoja nasi,
He pastors one of the fastest growing churches in Nakuru region.
kwamba anahudumu katika kanisa, kati ya kanisa moja linalokuwa kwa kasi katika eneo la Nakuru.
And I'm glad that that church is in Nakuru East sub-region.
Na nashukuru kwa sababu hilo kanisa linapatikana katika eneo ndogo la Nakuru.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are not competitors.
Sisi si washindani, tunafanya kazi pamoja tunayo biashara moja, biashara ya baba yetu, biashara ya baba yetu.
We are co-workers in Christ. We have only one business, our Father's business. Our Father's business. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So to bring us the word of the Lord today is Reverend Harrison Kariuki.
Kwa hivyo atakayetuletea neno la Bwana ni Kasisi Kariuki.
He is the senior pastor, Deliverance Church Baraka,
Yeye ndiye kasisi mkuu kule kanisa la Ukombozi Baraka,
and it is around 3 kilometers from here.
na umbali wake kutoka hapa ni kilomita,
And he's also our sub-regional overseer.
na kisha ndiye msimamizi wa eneo ndogo. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So today, my boss is here.
Kwa hivyo leo mkubwa wangu wako hapa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Julia, my boss is here.
Juliana mchungaji anafurahi mkubwa wake yuko hapa.
Sasa hata mwenye alikuwa ananichokoza hawezi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
I request all of us to be upstanding so that we receive Reverend Harrison Kariuki and Reverend Monica Kariuki together in the name of Jesus Christ.
Naomba sote tusimame tuweze kupokea kasisi Kariuki na kasisi Monica Kariuki.
Celebrate the Lord. Celebrate the Lord in Jesus' name.
Tushangilie kwa makofi mazuri katika jina la Yesu.
Amen. Karibu, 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 karibu.
Amen.
Thank you, ma'am. Amen.
Thank you.
Thank you. Enjoy yourself in Jesus' name.
Furahia katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Mwambie hapa ni nyumbani, na usiangalie mambo kwa macho ya kuharibika, uangalie kila kitu kwa macho ya kwenda vizuri. Bwana asifiwe. Mwambie jirani hapa ni nyumbani na hatuaibiki nyumba. Bwana asifiwe. Ni wangapi wanaamini tuko home? Tuko home kwa jina la Yesu. Wacha nimpe nafasi mchungaji Monica tusalimie, alafu tuende tuweze kuendelea katika jina la Yesu. Na waomba kwa heshima zote tuketi chini na Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe kanisa. Amen. Nafurahia kuwaona asubuhi ya leo. Hakika Mungu wetu ni mwema. Tunamshukuru kwa sababu ya siku ya leo, kwa sababu ni kwa neema zake tu. Bwana asifiwe. Ni kwa neema za Mungu ya kwamba tumepatikana, na kwa sababu ya hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ya wema wake. Majina yangu naitwa Mchungaji Monica Kariuki. Huyu ndiye mume wangu ambaye tunahudumu pamoja na yeye, na tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya wito ambayo aliweka ndani yetu, na tunajua ya kwamba hakika Mungu wetu ni mwaminifu, na ni ya kwamba kazi aliyoianza ndani yetu atakuja kuikamilisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi njema, ninafurahia kuwa miongoni mwenu, kuwa katika madhabahu haya, na hakika umbali huu nimebarikiwa. Bwana asifiwe. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya kile anatenda na nyinyi, na hakika siku ya leo ninajua ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu ameandaa kwa sababu yangu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninashukuru Mungu kwa sababu ya kuitanishwa na yeye asubuhi ya leo. Yeye ni mfalme wa wafalme, ni Mungu wa miungu, and he deserves our praises. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana.
Amen. Karibu. Asante. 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 Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu. Majina yangu naitwa Mchungaji Harrison, kama vile ambavyo mchungaji Joe na nabii wa haya madhabahu wamesema.
Nashiriki na kuhudumu kwa kanisa la Deliverance Baraka na ninafurahia Bwana. Jambo la kwanza ni kumshukuru Mungu kwa sababu ya kutupa nafasi. Atukuzwe Yesu. Kwa sababu nafasi nzuri, kwa sababu kuna nyakati za nafasi mbaya, nafasi nzuri hutoka kwa Bwana. Kwa hivyo ukijikuta kwa nafasi nzuri ya kufanya jambo, atukuzwe Yesu wa mbinguni. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu, asante sana kwa kutupa nafasi hiyo. Namshukuru pia mchungaji Joe na Mary. Bwana wabariki sana kwa kukubali wito na kusimama kwa kazi hii kama vile Bwana anavyoendelea kuwawezesha. Nashukuru Mungu ya kwamba kazi anayofanya kupitia kwa maisha yenu hivi karibuni itaonekana, kwa sababu Mungu yuko kazini kwa sababu ya maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mama wetu, Mama Faith. Mungu akubariki sana. Ninapokuona tu uwepo wako unafanya mabadiliko mengi sana, haswa kwa hii huduma na kwa sababu ya madhabahu haya, na nataka nikwambie tunakuheshimu. Mungu akubariki sana kwa sababu tu ya kuwa uwepo wako hapa. Mama, nikwambie wewe tu kuwa hapa, hata bila kuongea, wewe tu kuwa hapa kuna tofauti kubwa. So tunafurahia tukikuona tu, tunaona neema kubwa na kile Bwana anachofanya, na tunasema Mungu wetu wa mbinguni endelee kukubariki na kukutia nguvu, kwa sababu kazi ni nyingi, katika jina la Yesu. Nashukuru sana washirika wote na haswa viongozi kwa sababu ya kukubali kusimama na kazi hii. Atukuzwe Yesu. Kila mmoja mahali ambapo amehusika na kile ambacho amefanya, ili watumishi wa Mungu hawa wajisikia kwamba wanafaa kwa hii kazi. Mungu wa mbinguni awabariki. Waimbaji, Mungu awabariki sana kwa sababu ya kukubali kusimama kwa mwanya, ili ya kwamba kazi hii iendelee kupanuka kama vile Mungu alivyokusudia tangia mwanzo, katika jina la Yesu. Kile nataka niwaambie ni ya kwamba kazi hii inaendelea. Atukuzwe Yesu. Kazi hii inafanya nini? Inaendelea, na chochote kinachoendelea kinakuwa. Na hatuna shaka, atukuzwe Yesu, ya kwamba kuna siku zilizo hapa tu karibuni ambazo Mungu atajidhihirisha na wengi wataona kile ambacho Bwana anafanya na kazi hii kumpitia mchungaji John na Mary na hata mama yetu katika haya madhabahu, katika jina la Yesu. Mimi nimetumwa leo kwenu. Nilipoalikwa na mchungaji Joe hapa, nimekuwa katika kipindi cha maombi nikimuomba Bwana. Mwanzo nilitaka kukataa, lakini nilipokuwa kwa maombi na Bwana akaniambia ya kwamba hapana, the time has come, uende uambie hawa watu vile nitakavyokuambia. Na nikahisi ndani ya moyo wangu ya kwamba nitahitaji kuomba ili ya kwamba nimuulize Mungu, unataka niwaambie namna gani watu wako? Nikapata kipindi kizuri cha kuomba na nikawa na amani kwa moyo wangu. Hata Mungu aliponituma kwenu nije niwaambie ya kwamba bado muko mikononi mwa Bwana. Hilo ndilo jambo ambalo Bwana amenituma niwaambie, that your lives and this ministry is still in the hands of God. So nilipokuwa ninatafuta kujua Bwana anataka nini, Bwana akanielekeza kwa maandiko katika kitabu cha Yeremia 18. Na nilipokuwa nasoma yale maandiko from verse 1 to verse 4, verse 6, nikawa ninapokea mafunuo mengi, hata nikafikiria kubadilisha kichwa ambacho Bwana aliweza kukitia ndani yangu. Lakini Bwana akaniambia, I have sent you to tell them that I am making another vessel from the same clay. Bwana asifiwe. I am making another vessel, but this one inafanyika only through my hand. Asifiwe Yesu. And therefore I settled in this theme, your lives and the ministry is still in the hands of God. Bado muko mikononi mwa Bwana. Asifiwe Yesu. Na kwa hivyo Bwana akaniambia nije niwaambie muondoe shaka. Usiwe na taswishi hata unapoona mambo yakiwa namna gani.
Bwana amenituma niwaambie bado muko mikononi mwa Bwana na ako kazini kwa sababu yenu. Atukuzwe Yesu. Maandiko nataka tusome katika kitabu cha Yeremia 18 starting from verse 1 to verse 6. Nitaomba ya kwamba in the New King James Version. Wacha tuanze kwa kutoka verse 1. Biblia inasema the word of the Lord came to Jeremiah concerning Jeremiah 18, not 14, 18. Thank you, media. Jeremiah 18. Jeremiah 18. The word which came to Jeremiah from the Lord saying, Arise and go down to the potter's house, and there I will cause you to hear my word. Then I went down to the potter's house, and there he was, making something at the wheel. Tell your neighbor, making something at the wheel. I say making something at the wheel. Verse 4. Then I went down, and the vessel that he made of clay was marred in the hands of the potter. Tell your neighbor that vessel was marred in the hand of the potter. In the hands of the potter. So he made it again into another vessel, as it seemed good to the potter to make. Verse 5. Then the word of the Lord came to me, saying, O house of Israel, can I not do with you as this potter, says the Lord? Look, as the clay is in the potter's hands, so are you in my hand, O house of Israel. Father, we thank you. We bless your name. We receive your word. How we desire your grace just to receive your oracles this morning. As your servant, I lay myself before you, that you may use me even as you have promised me, that you have sent me to speak to your people. May your name be glorified even as you minister into this ministry and into every life, O Lord, even as you change their lives to become that which you intended from the beginning. May your name be glorified as I preach your word. In Jesus' name I pray. Amen. And therefore, your lives or our lives, ama maisha yetu, yako mikononi mwa Bwana. Now, there are three things that are reasons. Kuna sababu tatu za mtu kuwa kanisani ama kuwa katika uwepo wa Bwana. I know there are many, but I have other three reasons ambazo nataka niweke kwa hesabu ya your reasons of coming or being in the presence of God. There are other three reasons plus the ones that you know. One is that you come into the presence of God because of yourself. Unajiletaga. You come because of yourself. Unakujaga uweponi pa Bwana kwa sababu yako wewe mwenyewe. Asifiwe Yesu. Unakuja kwa sababu yako pasipo kujalishwa na yeyote mwingine. Wewe umekuja leo na wewe hupatikana uweponi pa Bwana kwa sababu ya maisha yako. Kile ninasema ni ya kwamba kwa ibada kama hii maisha yanaweza kubadilika, jamii inaweza kubadilika. Atukuzwe Yesu. Wewe uliyekuja, maisha yako yanaweza kuchukua mkondo mpya wa neema ya Mungu. Atukuzwe Yesu. Huu ni mkutano kama ile mikutano mingi ilikuwa na Bwana Yesu. Na katika mkutano mmoja, mama mmoja akatembea pale akiwa na haja ya kutibiwa ama kuponywa na hali ya miaka mingi. It was just like the other meetings. Bwana asifiwe. But this one, kuna mtu anabadilishwa. And the woman came in that meeting. Hallelujah. But she knew, alijua ya kwamba nimeenda kwa sababu yangu mwenyewe. Nimesumbuka, nimeng'ang'ana na nitatoka kwa huo mkutano maisha akiwa amebadilika. Wacha nikwambie, kwa huu mkutano maisha yako yanaweza kubadilika.
Wacha nikuambie, kwa huu mkutano unaweza kuwa na maisha mapya. Yale ambayo yalikukataza kumuona Bwana, kutoka kwa huu mkutano things can change. I want to tell you, just receive what the Lord is saying. Hallelujah. So by the virtue of you being here, something will happen. I'm saying something will happen. Something will happen into your lives in the name of Jesus. I'm saying something must happen to every one of us that came here. In the name of Jesus. Number two, you came because of your siblings and your family. Everybody, kila mtu anayehusiana na wewe, umemkujia. You have come into the presence of God because of your family and your people. Hallelujah. Yes, by wewe kuwa hapa, kuna mtu wa kwenyu anasumbuka, maisha yake yanaweza badilika. Oh, hallelujah. Unakumbuka yule mtu ambaye alienda kwa Yesu kwa sababu ya mfanyikazi? Hallelujah. Unakumbuka watu walimwendea Yesu kwa sababu ya watu wengine? Unakumbuka Jairus? Hallelujah. Mwambie jirani, mimi nimekuja kwa sababu ya watu wetu, pamoja na kujileta kwa sababu yangu. I'm saying this in the name of the Lord. You have come to represent your family in the presence of God. So ukisikia wakikupigia simu, wakikwambia kuna mambo yamebadilika, usishangae, umewaleta mahali panapofaa. Wewe ni mwakilishi. Asifiwe Yesu. Umekuja kuwakilisha. In other words, hata mkijiona mko wangapi, you are more than you see yourself. Katika hii ibada kuna watu wengi wanashughulikiwa ambao hawangeweza kuwa hapa. Bwana asifiwe. And number three, you have come to serve God. You have surely come to serve God. Let me tell you, you are coming in the presence of God will change a life somewhere. A life, maisha ya watu ambao hamjui. Let me tell you, kwa sababu ya kanisa hili na ninyi kuwa hapa, hata kama hamjui, kuna watu wa maeneo haya na maeneo mengi maisha yao yamebadilika na hawasomi hapa. Kuna watu ambao hawajui wafanye nini na waende wapi kwa sababu ya mambo wanayoyapitia. Na ni lazima mtu asimame kwa mwanya. Oh, hallelujah. So wewe kuwa katika uwepo wa Baba, wewe kuwa katika uwepo wa Mungu, kuna mtu mahali. Yeah. Bwana asifiwe. So hata kama pengine wewe unaweza kuwa leo hupokei, kuna mtu wa kwenyu anapokea. Hata kama hakuna mtu wa kwenyu anapokea, kuna mtu Mungu anabadilisha kwa sababu wewe ulikuja uweponi pake. I therefore declare we have not come here in vain. Yes, in the name of the Lord. And therefore ukija katika uwepo wa Bwana, two things must happen. Number one, you must receive. You must be a receiver. We have come to receive. We've not just come into the church. We have come to receive. So I pray as we are continuing, may you receive what the Lord is doing with you and with us. And number two, you have come to bring. Umekuja kuleta. Na unajua sasa shida kubwa yetu kuleta kukitajwa. Mtu anaangalia tu pande mmoja. Sikia, umekuja kujileta, umekuja kuleta familia, umekuja kuleta watu kama ama huduma, na umekuja kuleta sifa. So in the presence of God there are two things that happens: receiving and bringing. Bwana asifiwe. That is why you must bring everything that you need to bring when you come into the presence of God. Even the sacrifices. You must not come empty-handed. Not only in terms of what you give, but even in terms of your needs. Don't come empty-handed. Bring your needs with you. Hey. Asifiwe Yesu. So that is why I'm saying the Lord has sent me to tell you that you are still in his hands. Bado mko mikononi mwa Bwana, hajamaliza kazi. Na Biblia ambayo tumesoma, tukirudi tu hapo mwanzo, ukisoma kutoka mlango wa 16 na 17, Mungu anahusiana na Israeli kwa viwango vya kusukumana sana, kwa sababu wamefika mahali wamekosa kuona uwezo wa Mungu na wameenda kutafuta miungu wengine. Wameinua madhabahu na wameenda kutafuta msaada Kwa sababu maisha wanayoyaishi wanaona kana kwamba hakuna matokeo. Atukuzwe Yesu. Na kwa hivyo wamekaa na Mungu mpaka kiwango kimefika ya kwamba sasa wamekosa kuliona tumaini lao kwa Mungu na wameondoka kutafuta misaada mahali pengine. Na kwa hivyo Mungu ameanza kuwaondoa mikononi mwake na akawaachilia kwa maadui. Na inafika mahali mtumishi wake Yeremia anamuomba Mungu ya kwamba akimpembeleza awaachilie, awasamehe na awasaidie. Na Mungu anaposikia kilio cha Yeremia, aya ya 21 ya 16 inasema, kwa kukubali vile unavyosema nitahakikisha. Verse 16, chapter 16 verse 21. Let's read chapter 16 verse 21. Therefore behold, I will these ones cause them to know. I will cause them to know my hand and my might, and they shall know that my name is the Lord. So Jeremiah is pleading with the Father, with God, so that awaokoe kwa mikono ya adui. Na kwa kukubali kwake anawaambia, sasa mimi nitasababisha tena wajue mimi ni nani. Nitawaonesha mkono wangu. Nitahakikisha wamezijua nguvu zangu. And that is why I'm telling you, very soon you will see what the Lord is able to do. Hallelujah. Upon this altar and upon the lives of people in the name of Jesus. And they will know that my name is the Lord, the mighty one of Israel. Then chapter 17, Mungu anawaelekeza na anawaambia ya kwamba moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu na anafanya mambo ambayo haelewi yatampeleka wapi. Na Mungu anamwambia mtumishi wake Yeremia, lakini mimi ninasaka, I search the heart and the intents, and I always pay according to the works. Praise be to Jesus. Then anawaambia ya kwamba wanao watumainia wanadamu wanakuwa na laana. That is now 17, 5 to 8. Ya kwamba wakimtumainia mwanadamu watalaaniwa, na wakimtumainia Mungu watakuwa kama mti uliopandwa karibu na mto. Then Jeremiah is arguing with God, na Mungu anamwambia tukutane kwa mfinyanzi. Oh, hallelujah. Jeremiah anashindwa, how can this happen when you have gone through all this? Na Mungu anamwambia tukutane kwa mfinyanzi, I will cause you to hear my word. And I have come to say to us today, the Lord has come and he will cause us to hear his word. Hallelujah. He will cause us to hear his word. Na kwa hivyo maandiko inasema Yeremia anatii na anaenda kwa mfinyanzi. Na akiwa pale anakuta mfinyanzi kazini, katika lile gurudumu la ufinyanzi. Anakuta mfinyanzi mikononi kuna chombo anajenga. Nataka tuangalie hiyo, inanifurahisha sana. There is a verse there or a phrase there that gives me a lot of joy. In verse 3, then I went down to the potter's house, and there he was making something at the wheel. That making something at the wheel, even the prophet could not know what the potter was making. Hallelujah. So usingoje watu wajue kunafanyika nini. Bwana Yesu asifiwe. Even the prophet himself. And I thank God for that phrase. He was making something according to Jeremiah. And you know, something has no name. So maybe people are looking at you and they are just seeing something that has no name. Hallelujah. Hallelujah. I have come to tell you today, you are still in the hands of God. You are still in the hands of God. Even when people cannot define exactly who you are, people cannot define exactly what this ministry is, God is at work. And the Bible says, making something at the wheel. And then verse 4 says, and what the potter was making was marred. It was broken in his hands. Ikabomokea kwa nini? Mwambie jirani, hata nikibomoka, mimi hubomokea mikononi mwake, mikononi mwa mfinyanzi.
Atukuzwe Yesu. I love that phrase also. The Bible says, and the vessel that he made of clay was marred in the hands of the potter. And that's what I say. Every word that you see in the Bible is important. Hallelujah. So that verse ya kwamba part ya kwamba in the hands of the potter is very, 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 very important. Unajua angekuwa amemaliza na ameenda, alafu ameiacha ikauke kwa maji, kwa jua, akirudi akute imefanya nini? Na hata jua ni nani amebomoa. But the Bible says in the hands. Oh, I thank God that even when we are disfigured, it is in the hands. Even when people think that we are alone, we are in the hands. Even when we are shapeless in the ministry, in the family, we are in the hands. Hallelujah. So tell your neighbor, do not laugh at me. I am mad, but in the hands. Hallelujah. So the Bible says that it was mad, it was broken. And he decided to do something because the desire to build was in the heart of the potter. And then he says, and the vessel that he made of clay was marred in his hands. So he made it again. I tell your neighbor, making it again. Into another vessel. I have come to say to you today, God is making another vessel. But I thank God it is from the same clay, the same clay, the same clay. Oh, hallelujah. Wakati watu wanafikiria something will happen somewhere else. No, it is from this altar, from the same clay, from the same people, in the mighty name of Jesus. So the Bible says he made it, so he made it. This it is the clay, the mud clay. Bwana asifiwe. Akaitengeneza into another vessel as it seemed good to the potter to make. So there is good plans that God has for you. Then the Lord spoke. This from verse 1 to verse 4 was just an observation. Just an observation. Jeremiah observing. Go to the potter, I will speak to you. Then he observes up to verse 4. Then verse 5 says, then the word of the Lord came to me. Yes. Yes. This is what I brought to you. Hallelujah. It doesn't matter what you see. Haijalishi kile unaona na macho yako. Wewe haijalishi kile unafikiria. Nimekuja kukuambia hili ndilo neno la Bwana. O house of Israel, O Deliverance Church Umoja, weka jina lako pale. O you family, can I not do with you as this potter? What did the potter do? There is something he did. Says the Lord, look, as the clay is in the potter's hands, so are you in my hands. Hallelujah. So the Lord said, look, as the clay is in my hands. But before that, can I not do with you what the potter has done? What did God do? Let's go to verse 3. What did the potter do? What did the potter do? Then I went down to the potter's house, and there he was making something at the wheel. That is what the potter was doing. Go to verse 4. And the vessel that he made of clay was marred in the hands of the potter. Now listen, it is not the potter who broke the vessel. It is not his work to break the vessel. That was not his doing. Hiyo sio yeye alifanya. Ai, Bwana asifiwe. Because the Bible says, can I not do what this potters do? So number one, you must understand everything you are going through, don't blame God. We have an enemy, the devil, that is roaring around like a lion. He's looking for someone. But I declare in the name of Jesus, whatever the enemy tries to do, we are in the hands of God. Did he do it to Job? Si alimfanyia Ayubu? Hallelujah. Lakini Ayubu hata kama kila kitu kimeisha, he was in good hands. And therefore, it was marred in the hand of the potter, so he made it again. That is what the potter did. He made it again. Oh, hallelujah. And then the Lord says, can I not do the same? What can God do? He can make it. Mwambie jirani, Mungu anaweza kufanya tena. Hallelujah. Mungu sio has specialized na kuharibu. He is a maker. Bwana asifiwe.
Can I not do a set? How will I do it? Because you are, nyinyi mko mikononi mwangu. You are in my hands. Hallelujah. So there is something I want you to understand. The Lord has told me to tell you, bado mko mikononi mwa Bwana. Na hata kama umeona mambo namna gani katika maisha yako, receive the voice of God. The Lord has sent me to tell you, bado muko mikononi mwa Bwana. Bado hiyo familia iko mikononi mwa Bwana. Hata kama mnaona mambo namna gani, Mungu amenituma specifically to you ya kwamba the Lord is still seeing what you are going through and you are still in the hands of God. And the Lord has told me to tell you, He will make it again. Hallelujah. In other words, haijakwisha. Haijakwisha. Hallelujah. The Lord is building that family again. Mungu anatengeneza hiyo biashara tena. Mungu anatengeneza hao watoto tena. Mungu anatengeneza hiyo ndoa tena. Mungu anatengeneza hiyo huduma tena. Mungu anafanya kitu tena. Oh, hallelujah. Nataka nimwambie mchungaji Joe, the Lord is making another new thing from the same clay in the mighty name of Jesus. Hata wakati watu wanakutazama na hawajui what is going on, nimekuja mchungaji na niwaambie Mungu anatengeneza tena from the same, hallelujah, from the same clay. Wacha niwaambie wapendwa, maisha huharibika. Ha? Mkisikia mchungaji akisema nina ushuhuda, na unajua uzuri wangu mimi hupenda kuongea kwa ushuhuda wa maisha yangu. Bwana asifiwe. Maisha hufanya nini? Amwambie jirani maisha inaharibikaga. Sasa tumekosana. Bwana asifiwe. Maisha inabadilika. Ni wangapi wanakubaliana na mimi? Maisha wakati mwingine unaweza kosa kuielewa. Umefanya everything at your best. Hallelujah. Lakini unakuta it's not working. Inakuwa tu inavunjika. Mimi nilikuwa mmoja wa watu ambao walitamani sana kuhudumu kwa nguvu nyingi. Mimi nilifanyika mchungaji mwezi wa 8 2008 August. Na nilipofanyika mchungaji, wapendwa, nilitaka kuhudumu kwa moyo wote. Mimi nilijitoa. Nakumbuka tulikuwa tunachukua loan na mke wangu tupeleke kanisani tuachwe tukilipa. Hatukuwa watu ambao walikuwa na vitu vingi. Hata leo hatuna vingi sana, lakini hatuko wabaya sana. Asifiwe Yesu. Na mambo hayakuwa mazuri, lakini mioyo yetu ilitamani kumtumikia Bwana. And we served God for 11 years until tarehe karibu 24 2018 24th huduma ikabomoka. Tukawa sisi twende nyumbani tukakae huko. Oh, watu ambao walikuwa wanafikiria they have a great future in ministry. Tukatoka kwa madhabahu mikono mitupu, mimi na mke wangu na watoto, tukaombewa na tukafanywa hivi 11 years. Na ikafika mahali mke wangu akaniambia twathi uguo, tumeenda hivyo. Mama mmoja akanenewa na roho, akaniita akaniambia, chukua hii 1,000 usitoke kwa haya madhabahu mikono mitupu kwa sababu yetu. Nikachukua hiyo 1,000 tukaitumia kama fare. Let me tell you, hatukukuwa mpaka na fare. Na watu wakaitwa wakaenda kwa mkutano ili tusihusiane nao. Tukafanywa hivi miaka 11 ya watu ambao wamejitoa kufanya kazi. Tukaenda nyumbani 24th. Wiki mbili we were sick. Na tukaulizana miaka 11 Bwana, katika kujitoa huko kote, what will we do? Nikamwambia mke wangu hatutajali, kile tutafanya, tutaenda tutafute kanisa linalokuwa, tukae chini ya mamlaka hayo, tusaidie, twende tu, usijali. Na tukasema wow, kumbe kama tungejua. Tukaenda home, tukakaa wiki mbili, na kila aliyetutazama, by the way, let me tell you, watu walitungoja kama vile Yule mnyama ambaye anaitwa mbweha hungoja mkono uanguke. Unajua mbweha akikufuata nyuma, akiona unatingiza mkono hivi, anakufuata angoje kuona mkono. Let me tell you, watu walingoja tufe. They literally said it. Walitungoja tuishe. Hawa wapendwa ni mashahidi. Watu walitungoja tulale tusiamke. Wakakosa kuona kazi ambayo tulimfanyia Bwana 11 faithful years. Wakatuona waasi wa watu wanaoomba tu kuachiliwa wakatulie. Badala ya mioyo yao ifie hapa. Ha. Wacha waende tu, Mungu awasaidie. Tukaenda home na tukakaa wiki mbili. And we didn't know what to do. Na tukaona maisha yetu yamebomoka. Mungu kwa neema akatujalia tu tukaendelea kuomba. Wakatumana tukaambiwa, si walisema wanataka kufungua kanisa, waambie waharakishe. Kanisa haifunguliwi mikono mitupu. Tukaambia ni kweli, kwa sababu walijua tumetoka mikono mitupu. Bwana asifiwe. Na ikafika mahali tukalilia Mungu. Ninakumbuka Jumapili ya tarehe 31 nikiwa ninalia kwa kitanda, mimi silalagi. Na silii kwa sababu ya kule ninaenda, ninalia kwa sababu ya kule nimetoka. Ile nguvu nimetumia sincerely na haionekani, na nikakosa future ya huduma na mambo mengine. Tarehe 31 Jumapili, the Lord spoke to me at night. Na akaniambia, wewe toka, bado nimekubariki, tafuta mahali. Nikasema sitatafuta kwanza. Nikakuja kwa wazazi, Baba wa Moga na Mama Faith, nikawaambia this is what has happened. Oh, Mungu akawafanya wawe Jeremiah wa wakati wangu. Wakaniambia usijali, kuja mikononi mwetu, tutakusaidia. Wakaniambia enda utafute mahali moyo wako utatoshea, ukuje utuite. Na nikaenda nikatafuta na nikapata. By then kila maeneo yamenyamaza, kwa sababu Mungu hangeruhusu mtu yoyote aongee mpaka the potter aanze kufanya ujenzi wa a new vessel. Everybody must be silent. Bwana asifiwe. So mimi nikazunguka zunguka na nikatoka mbali. I remember that Monday ya January, Monday ya January 2018 first, nikazunguka from all corners of this area. Eventually saa 11 Mungu akanielekeza Baraka. Na nikapata saa 11 nikakuta mtu ameningoja wa neema ya Mungu. Hallelujah. Na baada ya like 30 minutes tukajua Jumapili tutakutana wapi. Nikakuja kwa baba, nikamwambia nimepata. Akaniambia tutaenda hapo Thursday. Tukashikana na wachungaji wote sub-region na Nakuru East. Tukaenda pale, wakashikana mikono na wakanilipia nyumba. Atukuzwe Yesu. Mwambie jirani, chombo kipya kimeanza kutengenezwa. Oh, hallelujah. Hata ukibomoka, bomoka mikononi mwa Bwana. Usikubali kuondoka. Hata wakikubomoa, bomokea mikononi. Wapendwa, wacha niwaambie, baada ya kipindi tu kifupi, Mungu akaanza kujenga kitu alichokuwa nacho moyoni. Leo, ha, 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 ha. Oh, I am another vessel. I am another vessel. Bwana asifiwe. According to the will of the potter. Atukuzwe Yesu. I've come to tell you today, it is God can do the same. Oh, Bwana asifiwe. Mimi nataka nikuambie, as long as you are in the hands of God, Mungu atafanya kitu. Today I'm the sub-region overseer. Am I not better? Hey, hallelujah. Am I not better? Wakati ilikuwa inabomoka, many thought my life is off. Bwana asifiwe. Wengi wakafanya uadui ambaye mpaka sasa hivi wengine tunashughulikia na mchungaji Jo. Mpaka leo hawajakubali. Do you know it is now 7 years?
Na bado wengine hawajatoka kwa usingizi, wajue hiki ni chombo kipya. Oh, hallelujah. Hiki ni natangaza katika haya madhabahu, neema ya Mungu ya kufanya vyombo vipya inaanza katika haya madhabahu katika jina la Yesu. Haijalishi walikutupa wapi, haijalishi wanasema nini, haijalishi wanapanga nini, the grace of making a new vessel has. Mimi nimetumwa kama nabii. Let me tell you for sure, you will see what the Lord will do with this altar, with the people of God. He is in the business of making another vessel. And the Bible says this one is good. It is a good vessel. And I want to tell you, beloved, today, hey, Bwana asifiwe. Leo hata wale wanataka kunikataa, inakuwa ngumu. Bwana asifiwe. Tukuzwe Yesu. Na Mungu alitumia mtumishi wake Yeremia, baba yetu mchungaji wa Muga na Mama Faith, wakajaribu kunipiga, nikapelekwa for the first time kanisa ambalo lilianza bishop akijua ni kanisa la Baraka. Lilipelekwa kwa ubaya, ati wanafungulia waasi, na bishop akaambiwa, baba yangu mchungaji wa Muga akapigiwa simu, lakini akaambiwa endelea, huyo kijana mruhusuni. Amefungua kanisa gani? Deliverance Church, mruhusuni aendelee. The first church ambayo ilifunguka bishop akijua. Atukuzwe Yesu. Mwambie jirani wewe usijali. Oh, mwambie jirani wewe usijali. Oh, mipango Mungu alionayo kwa maisha yako hakuna anayejua. Na nikwambie leo hakuna atabadilisha. Mimi nataka nikwambie, nimetumwa niwaambie bado muko kwa mikono mizuri. Bado muko kwa mikono mizuri. Waliofikiria mumewachwa, oh haleluya, mumeachwa mikononi mizuri. Na kile Mungu alisema tangia misingi ya madhabahu haya kuwekwa na kuambia kinakuja kutimia. Mungu amenituma mchungaji John kuambia hivi, Mungu ameanza kazi ya kufanya kitu kipya. Mimi Mungu amenituma. Mimi wapendwa, nimetumwa niwaambie hivi, Mungu ameanza kazi hapa. And as from now utaona matokeo ya ajabu ambayo wewe hukudhania itatokea hapa. Mimi ni mmoja wa watu ambao wanajua maono haya. Mimi nina maneno mengi sana yaliyo moyo wangu ninayoyajua kuhusu hii kazi. Mimi najua kule baba alikuwa ameona. By the way, mimi najua mambo mengi ya haya madhabahu. Mimi mpaka ninajua huu ukuta hauko. Mimi ninajua hapa kuna balcony. Huku chini kuna parkings. Mimi mambo ninayoyajua ya haya madhabahu ni mengi. Na Bwana ameniambia niwaambie, msijali. Oh, msijali. The Lord is at work. Mikono ya Bwana bado iko kazini. The hands are at the wheel of the potter, and the clay in his hands. He is making a new vessel. He is making a new vessel. He is making a new vessel. Mama usijali, the Lord is making a new vessel. Oh, he is making a new vessel. And a new vessel must appear when the first one is mad, when the first one is broken. In the name of Jesus. So I pray you are becoming better now. I'm saying you are becoming better. Natangaza kwa jina la Yesu katika haya madhabahu, kuanzia sasa hakutakuwa na kiti empty, hakutakuwa na empty spaces. I declare in the name of Jesus, as I speak upon this altar, I receive the grace from above, and I speak like Jeremiah. The Lord is at work, even unto doing his best for you, even as he intended. In the name of Jesus, he is at work. So kama unafikiria uliwachwa, mwambie jirani, kama unafikiria uliwachwa bado. Kama unafikiria uko peke yako bado. Mimi nasema hivyo kama nabii katika jina la Yesu. Na kwa hivyo nataka nikuletee mambo manne tu ama matatu. What does it mean to be in the hands of God? What does it mean to be in the hands of God? What should you expect? Hallelujah. What should you do what?
What should you expect? Mimi nasema hivi, tuko mikononi mwa Bwana. Asifiwe Yesu. Wapendwa, it is a good place to be in the hands of God. Atukuzwe Yesu. Na mimi nataka nikuambie, hautabomoka kiwango cha kuisha. Ai. Bwana asifiwe. Wangapi wanakubaliana na mimi? Wangapi wanasikia ninavyosema? Na naomba upokee neema. Naomba upokee neema. Nilisema katika haya madhabahu, there is a life that is changing. Kunaweza kuwa watu wote hawaelewi vile tunasema, lakini wewe natangaza lazima uelewe. The Lord will make you to hear his words. The Lord will make you to hear his words. Three things that you must understand when we are speaking about being in the hands of God. Number one, in the hands of God, it means divine protection and care. Divine protection and care. It implies a secure and a loving environment where God actively protects, guides, and cares for his people. Atukuzwe Yesu. So this means divine protection and care. Now listen, the reason why you are not destroyed, it is because in the hands of God there is protection. There is divine care. Now listen, God cares even for the mud clay. Haya, tuulizane. Wewe unaweza endelea kushikilia kitu kimeharibika? Atukuzwe Yesu. Haya. Unaweza kuendelea kushika kitu kimeharibika? Unajua, nilikuwa nafikiria kama ningekuwa na makasi ningekata hii. Sababu imefanya nini? Bwana asifiwe. Kuna watu wanaona kama umeinama na wanakuhesabia siku, kama wangekuwa na makasi. In their hands there is no protection and there is no care. Number one thing that you should understand, hata wakati hakuna mtu mwingine anakubai, anakununua, the Lord is still caring and protecting you. There is divine protection and divine care. Hata wakati wewe hujui unaenda wapi. Bwana asifiwe. Kama ni sisi tulikuwa tunaongeleshwa ati bado niko na nyinyi, hata wakati tumefinywa chini ya meza. Bwana atukuzwe. So the Lord anakuchunga hata wakati watu wengine wamekuachilia. Atukuzwe Yesu. So to be in the hands of God is to be divinely protected and being cared for. So it doesn't matter. The Lord, Mungu hajakuacha eti kwa sababu wewe umewachwa. Mungu hajakuacha sababu pesa zimekosa. Mungu hajakuacha. Bwana asifiwe. Hata hajaachana na hii huduma kwa sababu ya kile wewe unafikiria. Even when you are broken, even when you have no shape, the Lord is still caring for that which people think it is useless. Hiyo ninasikia ni kama ni mimi wewe, ni kama ningekuwa na shindano nikuweke hiyo. Ya kwamba hata wakati haujui kutengeneza nywele, hata wakati haujui unavaa nini, hata wakati watu wanakuangalia wanashindwa utatokea wapi, sababu hata hawaoni njia ile unayopitia, uko tu kwa mikono ya Bwana. The Lord is still caring for you. Yani the Lord is taking care of what people cannot see. Even the broken clay. Mungu hakuiachilia, it was in the hands. Oh, hallelujah. Sisi tukubaliane. So when the Bible speaks of God being in God's hands, number one is divine protection and his care. So it doesn't matter what you feel. Haijalishi vile unavyosikia, haijalishi vile watu wanasema, mimi nataka nikujulishe, bado uko kwa mikono mizuri. Atukuzwe Yesu. By the way, si mnajuaga hadithi ya mtu mmoja walipelekana na Mungu sana, na wakati mmoja kukatokea mawimbi, na wakati wowote alikuwa anaenda, alikuwa anaona nyayo za watu wawili. Si mnajua ya kwamba anapotazama nyuma anaona nyayo za watu wawili, na anajua nyayo moja ni ya Mungu na ingine ni yake. Na wakati mwingine kukatokea mawimbi, na alipotazama nyuma akaona miguu ya mtu mmoja, the steps of one person, na akamuuliza Mungu, kwani umeniacha? He, yani hata Mungu anatorokeaga mawimbi. Akafikiria hivyo, kwani umeniacha? Akamwambia hapana, hizo nyayo unazoziona ni zangu peke yangu, wewe uko kwa mabega hapa, huwezi kutoboa.
Wow, bado nimekushikilia. Natangaza kwa jina la Yesu, hata wakati unafikiria uko peke yako, nyayo zinazoonekana ni za Jehova. Wewe uko kwa mabega, hapo ambapo hauwezi kwenda kwa miguu yako, the Lord is still taking care. The Lord is still protecting you in the name of Jesus. So number one, something that you must understand as from today, you are in God's care. Hallelujah. Hallelujah. Hata wakati unafikiria mambo yameharibika. So it means that there is divine protection and care. Number two, it means God's ultimate power and sovereignty. God's ultimate power and sovereignty. Bwana asifiwe. God's ultimate power and sovereignty. This is to say that the Lord, to be in his hand, it is being constantly on his hands. You are never, it means the phrase emphasizes that God has absolute authority and power over all things. Absolute power over all things. Let me tell you today, it doesn't matter what has happened into your life. If you are in the hands of God, God has ultimate power and sovereignty. In other words, nobody is allowed to decide who you will be. Unajua sasa, si mmesikia mimi nikisema hii? This is what I'm thinking and deciding as per me towards this flower. This is my decision. Atukuzwe Yesu. Ya kwamba kama ningekuwa na makasi, ningekata. But let me tell you something. Even when people think that they want to put you down, God's sovereignty will not allow it. Yes. Hata wakati watu wanapiga vifua, mtu mmoja alisema simuende mumwambie hanijui huyo. Simuende mumwambie amecheza na moto. That is what they said. And then mumwambie hakuna mahali anafanya nini? Mimi nitasema tu kama wale wanasiasa, kwani hapa niko ni wapi? Sijaenda mahali? Sasa kwa nini mnalikasirikia? Yaani hata nyinyi mnalikasirikia kwa sababu ya vile Mungu amefanya. Atukuzwe Yesu. God's sovereignty will not allow anybody. Wakati ambapo wanasema wanakuvizia ili ya kwamba kile Mungu alikusudia kiharibike, nguvu na ukuu wa Mungu. Do you know, let me tell you, Mungu ndio peke yake hufanya maamuzi ambayo hayawezi kubadilishwa na yoyote. Let me tell you, it doesn't matter who the person is. Nobody is higher than our God. Mungu akiamua maisha yako yatabadilika, hata wakishikana mikono. Hata niseme hii, hata mabishop wote wa dunia hii wakishikana mikono waseme hauendi, their sovereignty cannot be compared. Wapendwa, hata watu wote wakishikana bado Mungu ako juu. Hata watu wakileta uchawi wote pamoja bado Mungu. Amwambie jirani, hata watu wote wakileta pesa zote pamoja, bado Mungu kipesa. Si watu wanaweza tumia pesa zao zote ili wewe usiendelee, bado God is sovereign. Sovereign. So to be in God's hands is to be in God's sovereign power. Atukuzwe Yesu. That is why I'm confident. That is where my confidence is. It doesn't matter who is involved in marring the clay. They will never thwart the decision of God. Hawatabadilisha kile Mungu alisema, kwa sababu Mungu ako juu yao. Natangaza kwa jina la Yesu, Mungu ako juu yetu. We still depend on God's sovereignty. It doesn't matter what people have said. It doesn't matter what situations are declaring to us. We still stand under the authority of our great God, His sovereignty. So being in His hands, it is being in a place where no matter who the person is. Nimeona kwa TV wameandika, ukienda kuangalia utaona wameandika the end of an era. The end. Sitaki ku explain. Bwana asifiwe. The end. And people can say that. Huh? Wakati wameona tope ambalo ni wewe umemondwa na they write as a heading, the end. In other words, wanasema sasa mambo Hallelujah. But the sovereignty is of our God. He is the highest sovereign man. Ya kwamba hakuna mtu atawahi kusema. It doesn't matter the language they use. When God decides to bring you again. Oh, hallelujah. Atukuzwe Yesu. Do you hear what I'm saying? So number two is that God is sovereign. God is sovereign. He is the one that makes a decision. Nobody can change it. Kama Mungu kwa vitabu zake anasema Pastor Kariuki bado ataendelea, na kule mbele ninamuona akiwa sub-region overseer, na hapo mbele ninamuona akiwa bishop, na hapo mbele sisemi mimi, sisemi ati ninajiambia, ninajaribu kusoma barabara. Kwani wewe ukiangalia uone ukiangalia barabara straight na uone kuna shamba pale, hata kama hujafika hapo unaweza fikiria kuna ko, kwa sababu you have the ability to see towards the end. Unaona sasa kama pale kuna ukuta. Huwezi kufikiria hapo ni mwisho, lazima utafikiria. Bwana asifiwe. If God decides to do something, He is sovereign. Nobody will change it. So if we are in the hands of God, we are in his own sovereignty power, sovereign power. Ya kwamba whatever he said, it shall come to pass. Number three, to be in the hands of God means to be in the divine presence. It means divine presence and awareness. Divine presence and awareness. That is to say, God knows that you are. Mungu anajua uko. Bwana asifiwe. A divine presence and awareness. Divine presence and awareness. To be in God's hands means by constantly on his hands, never forgotten or abandoned. Always, you are always in his presence and in his plans, and what he decides cannot be thwarted. Awareness and presence. In other words, saa hii kuna watu hawajui kama uko, lakini Mungu anajua. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Kuna watu nilipopelekwa jina langu, Baba wa Mungu alipopeleka jina langu niwe sub-region overseer, haikujulikana. Ilifanyika kile tunasemaga duniani, Mungu alijua, lakini ilifanyika kile tunasemaga duniani chini ya maji. So wakati mmoja tukaitwa kule LCC. I think it was ilikuwa ni maombi yale ya, no, it was apostolic visit, I remember. Therefore tukaitwa tuje kwa madhabahu, kwa altar ya LCC. And every region overseer na sub-region overseer wake. So mimi nikaitwa, of course sikuwa nimevaa kama mtu ataitwa mahali. I wish I knew. So mimi nikatokea na nikapanga laini nyuma ya sub-region overseer wangu. Niliona vile watu walistuka. I saw it. I saw in their eyes. I saw it. Vile walikuwa wanaoneshana na midomo hata ule. Vile walikuwa wananipoint wakiwa wameweka. Alifanyika hivi lini? I saw it. I saw it. Atukuzwe Yesu. Let me tell you, even when people think you are absent, you are in the presence of God. Hata wakati wanafikiria ya kwamba sasa ulisahaulika. Did you know there are things that are happening behind the scene? Kwa sababu ya maisha yako. Utatokelezea watu washangae. Walikuacha kule nyuma ukiwa hauna neema, utatokelezea mahali walipo washangae, because though you are behind them, you are in the presence. Wacha nikwambie, I never and I will never fight for leadership. I will never. And I will never fight for anything. And I don't care what people think about me. What I care is in whose hands am I? That is what I care for. Because I know hata mkinitupa nje, mtaniona, nitatokelezea. Bwana asifiwe. Unajua kuna hadithi ambazo husemwa mahali na wanakuskip kata hapa, lakini mbinguni kwa hiyo hadithi huko.
Kuna hadithi zingine hazikamiliki mpaka utajwe, lakini kuna watu wameamua hutajwi kwa sababu ya mambo yao. Waambie hivi, unaweza kosa kutajwa kwa hadithi zao, lakini utatokelezea wewe kama hadithi. Wewe mwenyewe ndio utakuwa hadithi. Wacha wakuondoe kwa hadithi za. Oh, mwambie jirani, wacha waniondoe kwa hadithi zao. As long as I'm in the hands of God, in his presence, mimi mwenyewe nitakuwa nini? Hadithi. Mimi wataongea kunihusu, walistahili kunitaja tu kwa hadithi zao, lakini wakakata kafresh. Shikanisha hii, huyo aondoke, asitajwe hapa. Lakini nani anajua Mungu? Siku moja ya huduma mbele za Mungu haiwezi kusahaulika, hata watu wakikuondoa. Kuna hadithi zingine Mungu wewe ikihadithiwa kwa roho huko, lakini watu wakihadithi hapa duniani wanakuondoa. Ati hawataki usikike. Natangaza kwa jina la Yesu. We are in the hands of God. We are in the hands of God. We are in the hands of God. I say we are in the hands of God. In the mighty name of Jesus. Natangaza tuko mikononi mwa Bwana. And let me tell you something. Do not be discouraged. Usifishwe moyo na chochote. Nataka nikuambie there is a grace at work as from today. You will see a great outcome. I have come to tell you God is making another vessel from the same clay. From the same clay. Because you are in his presence in the name of Jesus. I pray that we stand on our feet, even as I call the servant of God and the angel of this altar. And I want to pray. May the Lord help you to receive the grace. May the Lord help you. Mungu akusaidie upokee neema ya kufanyika sasa. I pray, I have been sent to tell you that you are still in the hands of God. And it doesn't matter what people said. It doesn't matter what you see with your eyes. The Lord is making another vessel in the name of Jesus. Naomba tu uinue sauti yako. Mwambie Bwana, I receive the grace. I receive the grace. I receive the grace. I receive the grace. I believe I am in the hands of the potter. I am in your hands. I believe it in the name of Jesus.
Worship you,
Mwambie Bwana, ninakubali, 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 ninapokea hii neema ambayo hufanya chombo kipya katika jina la Yesu.
We worship you, Father. We thank you. We worship you, Father. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We thank you, Father. We worship you, dear Father. Thank you, Lord. We receive the grace. We receive the grace. There is that verse, verse number 3. Can you put verse number 3?
Kuna huo mstari wa 3,
It could be that you are here and you feel like you are still in the wheel. You are still in the wheel.
na unahisi uko hapa na unahisi kana kwamba uko kwenye gurudumu,
You are still in the wheel. Praise the Lord. But the Lord is making something, something at the wheel.
lakini Bwana anafanya, ana kitu anachokifanya kwenye gurudumu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You may have been in a situation that you feel like you have gone round it and round it and round it.
Unakuwa katika hali ya kuhisi kana kwamba umeenda mviringo ama mzunguko mzunguko, lakini Bwana ametupa neno lake ya kwamba anafanya jambo chombo kipya.
But the Lord has given us His word that He's making something new, a new vessel. Thank Him for the word. Take a minute and thank the Lord for His word this morning.
Chukua nafasi, mshukuru kwa ajili ya neno lake, sifu kwa kile ambacho amesema kuhusu maisha yako, amekuwezesha kusikia neno lake.
Praise Him because of what He has said concerning your life. He has caused you to hear His word. You came here for a purpose. You came here for a purpose that He may cause you to hear His word.
Ulikuja kwa kusudi, wezeshe kusikia neno lake.
Thank Him because of His word. Speak to Him about that situation.
Mshukuru kwa neno lake, mnenee kuhusu hiyo hali, mnenee kuhusu
Speak to Him about that situation that you want Him to make a new you, something new in your life in the name of Jesus Christ.
ya kwamba anataka upya katika maisha yako.
Thank Him because of the word. Speak to Him in the name of Jesus Christ that you are ready.
Mshukuru kwa neno katika jina ya kwamba uko tayari
You are ready to be used and to be made a new you.
na kufanya kuwa kipya wewe, kila haya anakubadilisha kuwa wewe na maisha yako hayatabakia ya kale katika jina la Yesu Kristo.
That this season He is converting you into a new you, and your life will never be the same again. In the name of Jesus Christ. If you're here and you need a prayer, as our servant is still in the house,
Na iwapo uko hapo unahitaji maombi, kama ingawa huyo wakati ungali mtumishi nyumba, tunataka kupokea hiyo neema.
we would want to tap in the grace in the house. If you can just walk and come to the front.
Unaweza tembea na uje hapa mbele.
You need something that you want the Lord to do for you.
Kuna kile ambacho unahisi unataka Mungu akufanyie, na unahisi kwako pekee hauwezi, na unahitaji upako mpya,
You know that by yourself you cannot make it, and you need a fresh anointing. You need a new you being made.
unahitaji wewe uwe mpya, unahitaji kuhamishwa, unahitaji jibu.
You need a transfer. You need a solution. Just step at the front, and we shall have the honors to pray with you in the name of Jesus Christ.
Wewe piga hatua mbele, na tutakuwa na heshima kuomba pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo.
The word has not come in vain. It could be one person, it could be two persons, but I know that those that shall come, their lives will never be the same again in the name of Jesus Christ.
Neno haliji hivi bure. Huenda pengine mtu mmoja, watu wawili, lakini najua hii nitakuja, maisha yao hayatabadilika kabisa katika jina la Yesu.
We request our sub-region
Tunaomba
to close with this prayer and pray for those that have stood at the altar in Jesus' name.
msimamizi wa eneo aje atuombee hili ombi na atufunge pamoja nasi
In the name of Jesus Christ.
Baba Mungu, ninakufurahi.
katika jina la Yesu.
Inua mikono yako tu. Inua mikono yako. Mwambie Bwana, nimekuja madhabahuni. I have come into your hands. I have come into your hands. Open your mouth, just declare it.
Father, Lord, we thank you, we worship you, Lord.
It doesn't matter what you have gone through.
Father, we thank you, Lord.
It doesn't matter what they have said.
Thank you, Father.
Right now, in the name of Jesus, you are in the hands of God.
We thank you because of your word, Lord, in the name of Jesus Christ.
You are receiving a grace.
Father, we thank you, Lord, because you're speaking to us, Father.
I want to say it into your life. You are receiving a grace where a new vessel is coming out of the same clay.
That, Lord, the grace of the house, in the name of Jesus Christ.
In the name of Jesus, it doesn't matter what they said.
In the name of Jesus Christ. Here there shall be new people.
It doesn't matter what you have seen. It doesn't matter what you think.
There shall be new saints. There shall be new worshipers, new members, in the name of Jesus Christ.
Oh Lord, in the name of Jesus, I release a grace upon these people in the name of Jesus, that they may understand that they are in your hands.
Father, Lord, may you work a work in the lives of your people. In the name of Jesus Christ. Father, Lord, may you bless them, Father.
In the name of Jesus, I thank you today because of the workings of God upon their lives.
Wherever they were broken, dear Lord, may you, Lord, make them afresh. Make them afresh in the name of Jesus Christ.
In the name of Jesus.
Make them afresh in the name of Jesus Christ.
Our Father and our God, we thank you. We want to receive your word on behalf of these people that have come to the altar now, declaring that they have a desire to see the grace that is in your hands.
Yes. Yes.
Lord, in the name of Jesus, I lift up my hands upon them and I pray in the name of Jesus, let the grace come upon them and let them receive a grace even to know that they are in your hands.
Yes. Yes. Yes.
In the name of Jesus. And every difficult situation, every mad clay in their lives, may it be a family, may it be in health, may it be in marriage, may it be in finances, whatever that is mad, Lord, we speak to it now.
Yes. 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 Yes.
It must be built again into a good vessel in the name of the Lord.
Yes. In the yes.
We release a grace upon their lives that from today they are rising up again in the name of Jesus.
Yes. Yes. We are rising up again.
They are receiving a grace.
We are rising up again.
They are receiving a grace that will lift them again in the name of Jesus.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Lord, from the same clay, we call for a new vessel and a good one.
Yes. Yes. Yes.
In the name of Jesus, Lord, a new vessel upon every one of them.
Yes.
In the name of Jesus, a new vessel, even in business, a new vessel, even in marriage, a new vessel, even in health, in the name of Jesus.
In the name of yes. Yes.
And therefore, Lord, we thank you that, oh Lord, your hands are at work to make them that which you intended from the beginning.
Yes.
In the name of Jesus, we thank you that none will stand against them. None will stand against what you are doing. In the name of Jesus, every word spoken against it now, we pull it down.
Yes. It's not Yes.
We revoke every speaking that is of men and is of evil spirits in the name of Jesus.
Yes. Yes.
And we release a grace in the name of Jesus.
In Jesus' grace.
Father, we thank you. We bless them with a new beginning. Yes, in the name of Jesus. Now that they have come to the altar to receive your grace, Father, I pray, may the world know, even in testifying, that you have done a new thing.
I know that.
May they be seen with the eyes of men and women and say, surely God has made a vessel from this family.
Yes. Yes. Yes.
God has made a vessel from this business. Yes, in the name of Jesus, the Lord, they will never go down again.
Jesus.
For the power of God is at work even unto making a new vessel. Therefore, Lord, we thank you. I bless every one of your people, Lord. I have sent your word to them. And thank you because of what you're doing, even as they receive your word. Thank you for your servant, Pastor Joe and Mary. Lord, yes, it is from the same clay, yes, that you are making another vessel.
Yes, Lord.
Lord, we speak to your servant. Oh, Lord, another vessel from the same clay, that the world may know that you are able to do it.
Another person. Yes. Yes.
Thank you. We bless you and we honor you.
We honor you, Father.
In Jesus' name we pray.
In Jesus' name.
Amen.
Amen. Thank you so much. Celebrate the Lord. Thank you. Thank you so much, sir.
Asante sana, tumshangilie Bwana.
Amen.
Amina na
Turn to your neighbor and tell him or her, let me introduce you to the new me.
wacha nikutambulishe kwa mimi mpya.
Let me introduce you to the new me.
Wacha nikutambulishe mimi kwa mimi mpya.
The new me. English, the new me. In Jesus' name.
Mimi mpya.
Amen.
Amen.
Wasn't that powerful?
Je, haikuwa na nguvu?
Wasn't that powerful?
Je, hiyo haikuwa na nguvu?
Si akujage tena.
Amen.
Si hapa ni home.
Kujage tena, amesema ni nyumbani.
Na tuongeze ka workshop hivi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
The new me.
Mimi mpya.
The new me.
Mimi mpya.
That's a word for me.
Hilo ni neno langu.
A new me.
Mimi mpya.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
A new me.
Mpya mimi.
When you crash and you crash in the hands of the Father,
Wakati unabomoka na kubomoka kwenye mikono ya Baba,
that thing is made to a new vessel.
kilicho kitu kinafanyika kuwa chombo kingine.
That's powerful.
Hilo lina nguvu sana.
Thank you so much, Rev, for honoring the Lord,
Asante kasisi kwa kumheshimu Mungu Bwana hata kuleta neno
even to bring the word and to be obedient to the Lord to guide you to tell us that word.
na kuwa mtiifu kwa Bwana akuelekeza katika kutuambia hilo neno.
May the Lord richly bless you and your family and your ministry in the name of Jesus Christ.
Bwana kwa utele akubariki na pamoja na familia na huduma yako katika jina la Yesu.
See you at the top. See you at the top, because we shall have many new me's here.
Utapatikana pale juu, utapatikana pale juu, maana kuna wengi, mimi wengi wapya hapa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. If you're here and you're not born again.